Ummatan muslimatan lak wa arna manasika wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Tumshukuru Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad. Naam, hebu tusafiri katika maneno matukufu aliyo yazungumza Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Mola wetu, tunakuomba tufanye tuwe wanyenyekevu kwako, na uvifanye pia vizazi vyetu navyo vinyenyekee kwako. Tuoneshe njia maskani ya kupita ili tufikie huo unyenyekevu. Kosa kubwa ambalo mwanadamu anaweza kafanya ni kuwaharibu wale walio chini ya nini? Ya mamlaka yake. Somo hewani, kwa mujibu wa shughuli ilivyo, tunapita kidogo kwenye nukta za malezi. Ndugu wazazi, yawezekana wazazi tukapata watoto, lakini watoto hawana wazazi. Yawezekana mume akapata mke hajapata mume, ana fotokopi. Na inawezekana vile vile mume mke, yani kinyume chake geuza. Raha, kazi sio kuzaa, kazi ni kumtengeneza mtoto afikie viwango vya ubinadamu. Sasa hapa kwa uchache tu, ni ndugu yenu mimi Mwalimu Dimoso kutoka Morogoro, ninapita na nukta kiasi cha ujenzi wa umma wa Kiislamu. Jamii yoyote itakayofeli kwenye malezi itafeli kila eneo. Natamani watoto mnyamaze, hebu nawaomba mtulie kwa dakika chache tupate faida. Malezi ni nini? Malezi ni jumla ya mambo anayofanyiwa mtoto ili apate kukua katika ubora wa ubinadamu wake. Mtoto ana mahitaji mangapi jamani? Matano. Mtoto anapaswa akuzwe kimwili. Jumla ya mambo anayofanyiwa mtoto apate kukua katika afya bora mwili, including food, shelter, clothes plus treatment. Mahitaji ya kimwili ni pamoja na mavazi, malazi, chakula na matibabu. Lakini mtoto anakuzwa kiimani. Binadamu sio tu kiumbe wa kimwili, bali ni kiumbe wa nini? Wa kiroho. Mahitaji ya pili ya mtoto, anatakiwa akuzwe kiimani. Jumla ya mambo anayofanyiwa mtoto ili akue katika. Mtume anasema kila mtoto anazaliwa aliye nani? Ni Muislamu. Ni wazazi ama walezi watakaomwachia kumponya, kuto kumsimamia akaangukia kuwa mmajusi ama mnaswara. Ndugu waumini, mtoto malezi yanaanzia wapi? Ni kuanzia kumchagua mama bora. Alafu mume na mke akikutana wakutane kwa dua, na mtoto akizaliwa atimiziwe malezi, ni pamoja na kuadhiniwa adhana, kukaribishwa duniani, chumba cha nini? Cha mtihani. Mtoto mahitaji ya tatu anatakiwa akuzwe kiakili. Binadamu anatakiwa akili yake ibustiwe kuanzia mtoto, talenti yake itafutwe ili mtoto huyu aonekane baadaye ajenge uwezo wa kutatua matatizo yake. Akili ibustiwe kuanzia akiwa nini? Mdogo. Mtoto mahitaji yake ya nne anatakiwa akuzwe kihisia, kumuingizia upendo. Binadamu anatakiwa aingiziwe upendo. Bwana Mtume Muhammad anatufundisha dhana hii pale alipokuwa akicheza na wajukuu zake Hussein na nani? Na Hasani. Kwa kuwa nini? Qasim na Ibrahim walikufa aliyekuwa bado wadogo. Kwa hiyo alikuja kucheza na wajukuu kutufundisha tucheze na watoto, tuimbe na watoto. Mtoto anahitaji urafiki wa hali ya juu kutoka kwa mzazi.
Eneo la tano, mtoto anakuzwa kijamii. Maana yake nyumba ziwe na shura, wa amruhum shura bainahum. Nyumba ziwe na shura. Shura ijadili vipaumbele vya familia, matumizi ya rasilimali, muda, vipaumbele vya akhera, tunafikafika aje? Kwa hivyo mtoto anatakiwa miongoni mwayo ni kuwa na shura kujadili bajeti. Tuna shilingi 5,000 leo tule nini? Kila mmoja anasema tule hiki, tule hiki, jamani, lakini bajeti yetu shilingi kadhaa. Unampa fursa kila mmoja apate kufanya nini? Kuzungumza. Hii ianzie ndani ya kaya ya familia, mtoto ajenge uwezo kujenga hoja, kuuliza, kukosoa. Huyu ndio hata baadaye kwenye jamii kukiwa na kikao, jamani, ehe, kuna ajenda hapa Waislamu eneo la Kigamboni, tuna ajenda 1 2 3. Ehe, mzee Dipangule unasemaje? Ehe, mzee Baruka unasemaje? Kila mmoja atoe mchango. Kama hakuzoesha mtoto kutoa mchango ngazi ya familia, huyu hata akiwa mkubwa kwenye vikao, wewe unasemaje? Hivyo hivyo. Wewe hivyo hivyo. Wewe nini mchango wako kenge wewe? Hivyo hivyo. Kumbe huyu alidhulumiwa akiwa nini jamani? Mtoto. Jamani, ewe mzazi, ewe mlezi, simama nyuma ya mtoto, umkamilishie mambo mangapi jamani? Matano. Jamani, malezi is a big agenda. Yaani zama za sasa kama kuna ajenda ambayo tunatakiwa tuizungumze kila tunapokutana ni ajenda ya nini? Ya malezi. Kwa nini sasa hivi walimu wanapata tabu, watoto wana changamoto ya maadili, viongozi wa dini wanalia, wa serikali wanalia, kila kada inalia. Malezi yamekuwa ni ajenda. Bahati mbaya leo wazazi, jukumu la malezi tumewaachia mawakala. Wakala wa kwanza ni watumishi wa majumbani, house boys na house girls. Wakala wa pili ni social media, vyombo vya habari, radio, TV, magazeti. Mawakala watatu tumewaachia ni social networks, mitandao ya nini? Ya kijamii, Twitter, internet na vinginevyo, Facebook. Watu wana Facebook huko. Kwa hivyo kuna balaa moja leo, malezi wameachiwa walimu wao mawakala, wazazi tumejitoa. Kazi ya malezi ndio kazi nyeti iliyosimamiwa na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inamleta Nabiullah Ibrahim alayhi salam, kaweza kuyasimamia malezi, kamsimamia Ismail mpaka Allah anasema walaqad istafayna dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Tumekuchagua Ibrahim, mitihani mingi umeipita, lakini moja umesimamia malezi. Baba akapata mtoto na mtoto amepata nani? Amepata baba. Lakini sio Ibrahimu tu, wa pili namleta ni Zakaria. Ukishakuwa mwanandoa una jukumu la kusimamia malezi. Hebu mikononi mwako watoke watoto wenye viwango, wenye maadili. Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Baba kila akiingia ndani anamkuta Mariam ana vyakula. Umepata wapi? Baba yako sijanunua. Mariam anasema baba, vyakula hivi kashusha godi, mimi nimejitunza, sijaungwa bando baba, najistiri, nimestahili. Mariam kwa kuwa amechunga heshima mpaka amefikia bale, Mariam hajachezewa na kila kibaka mpita njia, anastahili kula vyakula vya wapi? Vya pepo. Baba mzuri ni yule ambaye Qur'ani inatuelekeza unapolea mtoto wa kike usimamiwe uwe nini? Uwe mkubwa, uwe na utamaduni wa kumuuliza binti yako kama ana kitu ambacho hujanunua, uliza. Sio mababa wa leo. Baba mmoja amemkuta binti yake ana simu kubwa touch, anamwambia mwanangu, simu yako nzuri, nipe mimi ukatafuta nyingine. Huyu baba taila. Mababa wengine mafotokopi. Watoto wampata baba, watoto hawana nani? Hawana baba. Mababa tuoji mabinti. Kwa hiyo huu ndio Uislamu. Ukimuondoa tunarudi tunamalizia nani? Yakub. Qur'ani inafunguka. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu. Baba ameita wanawe, wanangu nyie wa Kigamboni, wanangu nyie wa Kibada, hebu njooni hapa na waulizeni, hivi mimi nikifa baba yenu mtamwabudu nani? Watoto akamwambia, baba, sisi wewe ukifariki dunia tutaendelea kumwabudu Mola wa baba yako Ibrahimu, Ismaili na nani na Isihaka. Yaani yale maisha uliotuachia ndio tutakayoendeleza. Lakini kingine baba, yani wewe furahi, tembea kifua mbele. Wa nahnu lahu, tumeshakuwa wanyenyekevu, unatuachia tauhidi ya Mola huyo mmoja. Haya, wazazi wa sasa tuishi ndani ya Qur'an. Ikitokea Allah amekupa pointi dakika 5 kabla ya kufa, uzungumze na wanao, wanangu nikifa itakuwaje? Utayapata. Mtwara mzee mmoja ana mashamba mikorosho, anakaribia kufa, anamwambia wanawe, wanangu, shamba la mikorosho hilo msigombane, mwingine ukalie juu, mwingine ushike chini, mimi naondoka. Eti naye anaacha usia. Wengine anaacha usia na nyumba 4, kwa hiyo anawapanga watoto. Mnaweza ukawachia watoto hizo nyumba, kama hujawachia tauhidi, nyumba watauza na watakwenda kula madawa ya kulevya na wanakuwa malofa. Mnasemaje? Tunayaona hatuyaoni? Waachie watoto dini, wazazi. Baada ya kusema hayo, hawa ni wale wazazi wanaotumia nguvu kutengeneza tabia za watoto. Wanapiga sana watoto kwa ajili ya kuwatengeneza utii, wanaofokea. Hawa ni wazazi hawana muda wa kucheza na nani? Na watoto. Hawa ni wazazi hawana muda wa kujibujibu maswali ya watoto. Katika mambo matano, mahitaji matano ya watoto, kwanza mwili. Mtoto anayepigwa sana bakora, mateke, magumi, unautengenezea mwili usugu. Unapanda mbegu ya nini? Ya usugu. Hii mbegu lazima baadaye ije ifanye nini? Iyote. Mtoto anayefokewa anatengeneza woga, anatengeneza wasiwasi. Hufika mahala baadhi ya nyumba paka akiingia panya wanafanya nini? Wanatafuta cho. Yaani kuna baadhi ya kina baba akija ndani hata mke hatamani mme arudi, maana akisharudi kama askari kaingia kufoka kwenda mbele. Ama watoto watamani baba arudi, baba ni mkali, sio rafiki. Hata ukimuuliza anakusukuma. Kwa hiyo mtoto anakosa kwanza, mwili unaopigwa unadhulumiwa, unapandikizwa mbegu ya ukatili. Mtoto anayefokewa anatengeneza woga na wasiwasi. Mtoto ambaye hapati kucheza na mzazi wake anapoteza urafiki mtoto na mzazi. Huyu hawezi kupokea maagizo kwa njia nyepesi, atapokea maagizo kwa njia ya vipigo na vitisho. Huyu hawezi kuwa binadamu bora huko anakoenda, anauliwa. Lakini mtoto ambaye nyumba haina shura kujadili mambo ya familia, anakosa fursa ya kujengeka kijamii, kuweza kuhoji na kutoa mchango mbele ya familia, ili uwezo huo umbebe katika maisha. Sasa basi, tabia za watu ukubwani inategemea walivyolelewa utotoni. Madhara ya njia hii ukubwani, kama ni mwanamme umelelewa na wazee madikteta, humuoni baba akipokea ushauri wa mama, humuoni baba akiwa rafiki kwa mama, wewe unagundua baba kazi yake ni kupiga piga, huyu hataki kuwa naye. Ndio wale wanaume wanapiga piga sana wake zao. Mnahangaika kunyoosha kivuli wanandoa, uliopinda ni nini? Ni mti. Mtateseka sana. Tabia za watu ukubwani. Ukiona mwanamme, wanawake mpo, ukiona mmeo akirudi tu lugha yake ni mwilini, jambo dogo la kuzungumza mwilini, na anazungumza vijiweni. Mwanamke ni mtu wa kubondwa, anabonda tu. Huyu ukimchungulia sana, wazazi wake walimkunguta sana. Kwa hiyo na yeye sasa anafanya nini? Analipiza. Mtapata tabu sana kwenye ndoa, mashehe, mtapokea kesi nyingi sana. Mnapaswa kuangalia hizi tabia zimebomokea wapi. Hawa hawakupata malezi sahihi. Bahati mbaya ndoa zetu hazimuandai mwanandoa. Tunajikuta tumebalee tayari. Oh, kampata hajampata, kampata. Oh. Niseme siseme? Kwa hivyo njia ya kwanza, kama mwanamme amelelewa ndio huyo anapiga sana, msishangae kuona unamme ushauri wa mke. Unamshauri mume wangu biashara hiyo kwa sasa hivi haisomi, soma nyakati, nakwambia hamna, mimi mwanamme, mimi mwanamme. Anakwenda ikibuma, vipi wanaume? Bahati mbaya ndo anajitetea.
Lakini Bwana Mtume Muhammad alikuwa anapokea ushauri wa nani? Wa wake zake. Katika mkataba wa Hudaibia, mnakumbuka vizuri wasomi, baada ya kuamrisha maswahaba kwenye zile ibada za kuchinja na kunyoa, walimgomea. Akaingia ndani kwa mkewe akamuuliza, mbona wamenigomea? Akamwambia, usizungumze lugha ya mdomo, kazungumze kwa lugha ya nini? Vitendo. Wewe kunyoa, wote walinyoa, kunyoa wamenyoa. Kwa hiyo mke anatakiwa aonekane akitoa ushauri. Sasa mwanamume asipokea ushauri, inawezekana huyu akumuona mama yake akimshauri nani? Baba. Maisha yalikuwa kama askari na mtuhumiwa. Lakini kama ni mwanamke umelelewa na wazazi madikteta, ndio wale wanawake hata ukubwani hamna yani yale maumbile ya kike. Unakuta kuna wanawake wengine wapo kama midume dume, vipi hivyo hivyo. Huyu hakuonja ladha ya upendo, hakupandikiziwa upendo, hana muda wa kujishaua, sijui ampokee mume mambo matatu kwa sebule tatu, atoshe sebule, hamna. Lakini kama unampata mke kalelewa vizuri, ile mme ukiingia, yani unaingia ndani akijua mume wangu anakuja na kuda kabebi wao, kwenye gamba hapa. Sasa hadi raha. Mume wangu, mke wako nimekuandalia mambo mangapi jamani? Matatu: chakula tayari, maji ya kuoga tayari, na mimi mwenyewe. Ungependa uanze na nini? Ni huwa. Lakini mke aliyelelewa kidikteta hawezi akafanya mashauzi haya. Yaani yeye yuko tu vile, yani serious. Unaweza ukamuuliza mbadilika, nipake rangi. Mbona sura imekunja, ipige pasi. Huyu hakuingiziwa viinilishe. Inna lillahi. Tulee, ewe mzazi, ewe mlezi, simama nyuma ya mtoto, mkamilishe mahitaji mangapi? Matano. Namalizia njia ya pili, hizi zingine siku nyingine tuseme inshallah. Njia ya mwisho ya pili ni malezi yanaitwa ya mzazi poa. Twendeni mzazi poa, twendeni malezi ya kidemokrasia, twendeni. Haya, naomba mtambue namna gani tunalea watoto. Njia ya pili, kuna malezi huria. Hawa ni wale wazazi wanaolea watoto kwa kuwadekeza, hawawapi adhabu, yani wanaingiza 50% kwenye usimamizi, lakini 50 nyingine wameziachia. Wanamtoshelezea mtoto mahitaji ya kula, kuvaa, kila kitu, lakini ule usimamizi kama wazazi wameuondoa. Mtoto anajisimamia mwenyewe. Naomba nilete mifano miwili, nampitisha kwenu bata akiwa na vifaranga, kisha namalizia kumleta kuku akiwa na vifaranga. Naam, hadhira yote naomba sasa tusafiri kiakili. Naomba nampitisha bata. Bata, jamani, bata mnamjua? Bata mumjui? Mnamjua bata eh? Haya, hebu mwangalieni bata akiwa na vifaranga. Huyo bata ana vifaranga, anapita mbele ya hadhara. Bata, bata, huyo bata na vifaranga wake. Ehe, mama na watoto. Bata, mnamuona eh? Si mnamuona bata kiakili? Bata, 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 kapita. Ha, namleta kuku. Nawe kuku njoo wakuone hapa. Kuku huyo anakuja na vifaranga. Kuku, haya kuku na vifaranga. Kuku, kuku na vifaranga. Mnamuona eh? Mnamuona vifaranga mtaani? Sasa kuku ameshapita. Naomba niwaulize, ni yupi katika wazazi wawili tanguliza watoto yeye yuko nyuma, na ni yupi ambaye katangulia yeye watoto wanamfuatia nyuma? Bata anafanyaje? Anatanguliza watoto, yeye mwenyewe yuko wapi? Yaani hawa ni wale wazazi wanafuata matakwa ya watoto. Yaani bata yuko nyuma, kwa hiyo watoto wanatangulia, mama anafuata. Haya, twendeni wanangu. Wakiingia kwenye shimo na anafanya nini? Wakitoka ni wale wazazi wanakubali watoto wanavyovaa, hewallah. Watoto wanavyozula, hewallah. Wazazi hao wanamwacha mtoto huru. Wazazi hao wanaua mtoto. Si wazazi wanaotakiwa kwenye Qur'an. Lakini kuku ni mfumo wa uongozi. Mzazi unatakiwa utangulie mbele. Watoto waje wapi? Ninyi mkae nyuma ya nani? Ya wazazi. Mzazi ndio ujue matakwa ya mtoto. Siku moja baba anapita kwenye msitu mkali, Anamwambia mwanawe, mwanangu, chukua tahadhari, tunapita kwenye msitu mkali una miiba. Mtoto anamwambia baba, mguu wangu mimi hautakanyaga isipokuwa unapokanyaga tabia zangu mimi na wewe. Wewe ukiwa vizuri na mimi nitakuwa vizuri. Mtoto wa nyoka ni nani? Ni nyoka. Sasa wazazi wawili, naomba nimwache mzazi kuku na mchukua mzazi bata. Wazazi tuliokuja kwenye hadhara, watoto hawa kutushtaki siku ya nini jamani? Ya Kiyama. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kila mtu ni mchunga na kila mchunga atafanya nini? Ataulizwa. Hawa watatushtaki siku ya Kiyama. Wallahi watatushtaki siku ya Kiyama watoto. Bata. Wazazi walioingiza 50% kwenye malezi wakaziacha ni wale wazazi wanawapa watoto uhuru wa kupitiliza. Moja, wazazi hawahusiki, mtoto anavaa anavyotaka, wazazi hawasemi. Binti anakwenda anaacha kuvaa hijabu, umri unaenda, anakosa kubeba hisia za mtoto wa kike, anashindwa mwanamke kubakia katika jinsia yake kwa sababu nyumbani usimamizi hamna. Huyu anakufa kihisia, anashindwa kutofautisha mavazi ya wanaume na nani na wanawake. Huyu anavyokuwa mpaka akiwa mkubwa ameshapoteza hisia za hijabu. Lakini mtoto ambaye anaachwa angalie TV anavyotaka, tena wazazi wanamwambia angalieni TV, mkichoka mtazima Mibata hiyo, sisi tunakwenda kulala. Bata, mabata mpo. Mtoto anaangalia vipindi atakavyo, anakosa kujenga utii, anakosa kujua fursa ya kujua vipindi vizuri na vipindi vibaya. Unamuua mtoto. Haya, mtoto anayezua hapangiwi sheria nyumbani, muda fulani uwepo nyumbani, hakuna kutoka, anazurura anavyotaka. Huyu anapoteza kujua utii kwamba saa fulani natakiwa niwe nyumbani, saa fulani nisiwepo, na natakiwa nisitoke bila ruhusa ya nani? Ya wazazi. Anapoteza utii mtoto, anakufa mikononi mwa mzazi. Lakini mtoto asiyesimamiwa swala, unafika muda wa swala, baba ndio anayekwenda kuswali msikitini kama mbunge, anawakilisha jimbo. Nyumba nzima anatoka mtu mmoja mbunge, ila hajapigiwa kura. Familia nzima, watoto baba hawahimizi kuswali. Mkiwa na baba huyo hamjapata nzuri, nyinyi mnabata. Wala msemi mkajisifia, babangu mimi mzungu bwana, navaa ninavyotaka, asemi na babangu mzungu bwana. Wazungu wana ujanja gani bwana, wanatumia toilet paper nyie? Sisi ndo wajanja, au vipi mwalimu wangu mtaalamu? Sasa mtoto ambaye kama ni mkubwani, kwanza lelewa na mzazi huyu bata, ndio wale wanaume wanakuwa na uhuru wa kupitiliza, hawajui nidhamu ya kuwepo nyumbani saa ngapi na kutokuwa nyumbani saa ngapi. Kwa mfano, sheria ya Kiislamu, wanaume, sheria ya Kiislamu, mwanamume baada ya swala ya nini? Ya Isha, isipokuwa kwa dharura. Mwanamume aliyelelewa na mzazi bata alikuwa akuzoea kudhibitiwa na wazee wake, usitoke, huu sio muda, tulia. Huyu kapoteza utii. Huyu hata akija kuwa mkubwa kwenye ndoa, ndio wale wanaume wanaokwenda kwenye mipira baada ya swala ya nini? Ya Isha. Wanawake niwaambieni, ukiona mwanamume anapenda kwenda kwenye mipira baada ya swala ya nini? Ya Isha, huyo haendi kwenye mipira, kuna uwezekano anakwenda kwa malaya. Wanaume, hivi nyi wanaume mnategemeaje wake zenu wawaheshimu wakati nyinyi hamheshimu dini? Wakati ulivyokuwa msela, ulikuwa shagala bagala, ulikuwa uratibiwi. Baada ya serikali nyingine, Uislamu hauruhusu mume awe nje ya nyumba baada ya swala ya nini? Ya Isha. Haya, ni wanaume wangapi leo wamekuwa wajinga wa kuendekeza mipira, hata familia zao hawazijali? Mnasemaje kina mama, inakera ikeri? Haya kina baba, tumesema na mipira mpaka mashehe unapenda mipira. Hivi ninavyozungumza kuna watu wanaugua kupigwa tano kama taira. Ndio unalikuta jitu Kigamboni nafungwa Maniu Ulaya, anasikitika tumepigwa wapi Ulaya. Sasa we kenge wewe, afungwe Ulaya Maniu. We upo huku Mbagala sijui Kigamboni, hata Ronaldo hakujui. We uone kama unajitesa wewe.
Jamani, hizi fujo sio fujo hizi. Tabia za watu ukubwani inategemea walivyolelewa. Wanawake mkiona mwanamume yuko huru anavaa milegesho nyumbani haeleweki, yaani kila kitu, huyo kabo wazazi. Lakini kama ni mwanamke ulilelewa na wazazi poa, uliachwa uvae unavyotaka, unaangalia ma TV haya, unazurura, kuomba ruhusa sio lazima, kusimamia swala sio lazima. Ndio wale wanawake, jiangalie upoje kwa mmeo. Ikiwa mme wako anahangaika na wewe kuhusu hijabu, kuna uwezekano mkubwa wewe ulikuwa ukuvalishwa hijabu na wazee wako. Mpo baadhi ya wanawake mmekuja kuvaa hijabu ukubwani kwa sababu mlijua soko la ndoa liko kwenye nini? Kwenye hijabu. Kwa hiyo umezivamia ukubwani. Ndio maana unashangaa muda fulani mtu ana hijabu ukiwepo, ukiwa haupo anafanya nini? Anavua. Tabia za watu ukubwani. Mwanamke uliozoea kuangalia TV muda wote, mume akikwambia sitaki masizoni anaua imani, utaacha kuangalia season kwa sababu yupo. Akiwa hayupo unayaangalia. Wewe walikuua wazee wako, sikitika sana. Mwanamke ambaye unazurura zurura kumwomba ruhusa mume wako sio. Leo wanaume tunateseka majumbani, wanawake wengi hawataki kuomba ruhusa, wanachomoka. Tuna ukimshangaa anakushangaa, wewe uko wapi? Nimeenda kumuona shangazi. Kakuruhusu nani? Yaani mimi nikuelekezeni niache kumuona shangazi yangu. Kha kha, yaani bonge la memkwa. Tabia za watu kubwani inategemea walivyolelewa utotoni. Tutahangaika sana kunyosha kivuli, uliopinda ni nini? Ni mti. Tukae chini tuangalie asili. Ukiona mke kwenye swala anasumbua, inawezekana huyu kwa wazazi wake alikuwa hajasimamiwa swala ngapi? 5. Wewe utahangaika sana. Sasa nini maana ya maneno haya? Tujue hizi tabia asili yake ni wapi zimejengwa na kubomolewa. Tukishajua sasa tuungane twende kwenye mabadiliko. Taasisi ya ndoa inatutaka wazazi kwanza tuwe na maadili. Tukishabeba sisi maadili ndio tutaweza kuwaambukiza nani? Watoto wetu. Qala Allahu Ta'ala, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alayhinna min jalabibihin ila akhir aya. Ewe Muhammad, enyi wanaume, anzeni kwanza kuwajenga wake zenu. Anzeni kwanza ninyi kubeba dini, kisha ibebesheni dini kwa wake zenu. Wake wakishabeba dini ndio mpate mdomo wa kuambia wanawake mpate mdomo wa kuwatunza mabinti zenu. Binti hawezi kuvaa hijabu kama mama hana. Hii ndio silsila ya Qur'ani. Mwalimu amesema hapo Qur'an tuifanyie baathi, hii ndio baathi katika sekta malezi. Baba mzuri anahitaji mama mzuri, ndio watoto watakuwa nini? Mkifanikiwa baba mzuri, mama mzuri, binti mzuri, wanisail mu'minin, ndio mpate mdomo wa kuambia wanawake wengine wa nini? Wa Kiislamu, ili waone kile mnachokifundisha kwenu kinafanya nini? Kinatekelezeka. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, mimi naitwa Mwalimu Dimoso. Mambo ni mengi na muda umeenda. Cha msingi tu tutambue kama wazazi tuna dhima mbele ya Allah, hawa watoto hawa namna ya kuwasimamia. Hebu tuwatimizie mahitaji yao mangapi? Matano. Nyumba lazima ziwe na ratiba. Nyumba ya Muislamu iwe na ratiba ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Lazima ionyeshe Jumatatu tuna kitu fulani, Jumanne kitu fulani. Nyumba nyingi zetu Waislamu hazina ratiba. Tunaishi tunasubiri kufa. Tumemwachia Ibilisi adhikari zetu season, taalimu zetu ma season. Uislamu hauwezi ukaenda. Inshallah, Mwalimu Dimoso, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.